Kutoa taarifa nayo ni harakati, hata hiyo tumeshindwa. Yaani sasa hapo ni asilimia kubwa ya Tanzania tumeshindwa, au tuseme kwamba wametishika, kwamba shida hapo ni kutishika, kwamba tumepewa vitisho na tukakubali kutikisika na vitisho vya hawa jamaa, ambapo ndio vinatufanya tuweze kukaa kimya, na tunahimizana kila siku siku hizi kwenye maeneo mbalimbali kwamba jamani, ukiona posti ukilike haionekani popote. Yaani mtu sasa imefika hatua hata kulike tu posti ambayo tweet ambayo imetwitiwa anaona kwamba ni shida, nikilike hapa nitakamatika, nitapigika. Kama tumeshindwa kulike, je, tutaweza kuliposti? Kushare taarifa ambayo imetolewa ni ngumu sana. Lakini mimi ninachokiona kwamba kuna namna ya kucentralize taarifa au mambo mbalimbali ya kitaifa, kwa sababu tunaamini kwamba wanahabari hawapatikani kila sehemu. Kuna sehemu nyingine wanahabari hawapo, lakini tukio sisi wenyewe tunakuwa tumeshaliona tukio kama lilivyotokea. Nini cha kufanya? Kwamba angalia namna ambavyo unaweza kupata platform nzuri ambapo unaweza kufikisha ile habari yako ikaenda vizuri, kwamba ikaonekana sasa wewe kuonyesha mchango wako kwa namna kama hiyo. Kuna muda sio lazima wewe uonekane ndio umetishiwa, lakini tengeneza mazingira ambayo yatasaidia kila kitu ambacho umekiona kiweze kuwafikia watu wengi na kuweza kujua nini shida iko sehemu gani. Sasa kwa mfano kwamba tuweke mfano kama wewe Dada Maria ambaye umekuwa ni mtu mmoja muhimu sana kwetu kama taifa, ni hazina kubwa sana kwa taifa letu kwa sasa. Unafanya kazi kubwa sana ya kutoa taarifa kila ambapo inakuja. Naona watu wengi wanatumia taarifa mbalimbali na unajitahidi kuziweka juu. Yaani hiyo ni jitihada moja kubwa sana na ni msaada mkubwa sana kwa taifa, kwa sababu najua kupitia hayo majukwaa lako tu wewe na ukurasa wako wewe wa Twitter imekuwa ni chanzo cha maarifa na chanzo cha ujuzi mkubwa sana wa nchi yetu kwa wananchi wengi sana Tanzania ambao wanakufuatilia wewe. Sasa kivipi tunaweza tukakusaidia wewe kurahisisha kazi yako ili iweze kuwafikia watu wengi kwa kila habari ambayo tunayo kwenye maeneo yetu ambayo tunayo? Ni sisi kuendelea kushirikiana na wewe kwa kuweza kutoa habari au matukio mbalimbali tunashuhudia, aidha yatokanayo na mfumo na mambo mengine kama hayo. Pale ambapo tunayakuta tunayaona, tunaweza tukayaripotia au tukayaandikia, tutume kwa watu kama nyie, kwa sababu kwa hali zetu sisi za uoga ambao tumejijenga na tumejengewa, basi tuwatumie watu kama nyinyi ambao mnaweza mkatuma, lakini tuje tena upande wa pili, either tu retweet au tu share au tuweze kulike kuonyesha kwamba habari hiyo nimeipata, nimeiona, kwamba engagement pia inakuwa inasaidia sana. Lakini swala lingine ni sisi wa Tanzania kuto kujua nafasi zetu, kwamba Mtanzania yani kuna vitu ni vitu vyake vya msingi na vya muhimu sana ambavyo inabidi avifanye na vitekeleze, lakini tunakuwa wazito sana tukiwa tuna hali ile ya kuhofia kwamba je, nikifanya watanichukuliaje? Kuna mtu nilikuwa naongea naye jioni hii ananiambia, bwana, sisi tunaacha tu mambo yaende hivyo hivyo, tunaogopa maanake watu wanakufa, wanapotezwa, sio nafanya nini. Nikamjibu kwamba ujue kwamba kufa kama kuzaliwa ni kanuni. Ukishazaliwa kufa ni kanuni, kufa ni sehemu yako, huwezi kuikwepa kwa namna yoyote ile. Unaweza ukamkimbia mnyama mkali msituni, ukaja njiani ukagongwa na gari ukafa, kwa umekufa. Tukisema sasa tuanze kuhofia kufa, hiyo harakati zetu zote zitakuwa ni sawa na hakuna, kwa maana hakuna hata mmoja ambaye atainuka na kufanya chochote. Na hiyo haitafsiriki tu kwenye hali hii ya kisiasa, kwa maana kama tukianza kuhofia kufa, ujue kwamba hatuwezi kufanya chochote kile ambacho kitabaki kama kuwa ni urithi wa watu au urithi wa vizazi vijavyo. Leo hii mtu anajenga nyumba ya thamani kubwa ambayo inaweza kusustain kwa pengine kwa miaka 100, lakini ukipiga hesabu life expectancy ya binadamu kwa mfano Tanzania ni miaka 56, lakini mtu ana miaka 40 anajenga nyumba ambayo inaweza kusustain kwa miaka 100, anamjengea nani? Wakati huo kuna kufa. Sasa kama tulikuwa tuna fikra hizi fupi za kuwaza kwamba kuna kufa, tujue kwamba hata hivi ambavyo tunavyo sasa hivi tusingeweza kuwa navyo, kwamba hadi leo dunia ingebaki iko plain, kwamba watu tungekuwa tunaishi kwa sababu nitakufa basi natengeneza makazi yangu ambayo ni temporary, natengeneza vitu vyangu vyote ambavyo ni temporary, siwezi kuweka kwamba kitu kisustain for a long time. Sasa inabidi kifikra nasi tubadilike, kwamba kama ambavyo tunaweza kuthubutu kutengeneza miradi na vitu ambavyo tunaweza kwamba tuna assure vinakuwa na sustainability ya muda mrefu na inakuwa na manufaa kwa vizazi vingi mbele, kwamba mtu anajenga nyumba leo, lakini ile nyumba anakaa mtoto wake anakaa wajukuu wake, wanakaa na vitukuu vyake. Basi tuwe tunajua kwamba hata rasilimali za nchi yetu inabidi ziwe na sustainability hiyo hiyo. Kwa hiyo lazima tu ensure security na sustainable uses and utilization of resources ambazo zipo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunapoona kuna uvujaji au vurugu wote wa hiyo vitu, ni lazima tuwe active na kuweza kukemea. Sasa target hapa kubwa ni kwamba tukiishi kwa kuogopa kufa, ujue kwamba dunia hii sisi hatutaachia urithi wowote. Maana yake kwamba tutakula kumaliza, hatutakula kuvitunza kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo sasa tuondoe hii fikra ya uoga kwenye maisha yetu au kwenye vichwa vyetu, kwa maana hata hawa watesi wetu nao ni binadamu kama sisi, nao ni watu kama sisi, wote tunatumia pumzi hii hii ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana hao polisi wanakufa, wanajeshi wanakufa, au sijui usalama wanakufa, au kiongozi rais anakufa, au yeyote yule anakufa kama binadamu wengine. Sasa tukiishi kuogopa kufa, tutawaacha wao watutawale for the rest of our lives, na kwa vizazi vyetu ambavyo vitabakia, tunatuacha wao waendelee kutawala. Na sisi ambacho tunakitaka sio kutawaliwa, tunataka kuongozwa, kwamba tunampa mtu mamlaka au madaraka awe kiongozi kwa kuweza kutuonyesha njia za kupita, na sio yeye kujitengenezea au kujilimbikizia maisha yote au maslahi zote ziende kwake. Hiyo hatutaki. Kwa hiyo lazima tuwe na open mind za kujua kwamba tunayoipambania ni kwa ajili yetu, lakini tufanye vitu kwa weledi na sio kwa kuogopa mtu au kwa kumfikiria mtu fulani nikifanya hivi yeye nitakuwa nimemkwaza, kwamba anaweza akanigusa kwa namna moja au nyingine akaniumiza. Kwa sababu sisi kama Watanzania sioni kama wengi wetu tuna kitu cha kupoteza zaidi ya tuseme tu pumzi ambayo tunayo, vingine hamna cha kupoteza, kwamba sijui nitakufa nitapoteza kitu fulani. Hapana, tunachopoteza sisi ni utumwa wetu, kwa sababu sasa hivi tumepoteza uhuru. Kwa hiyo tukipambana mpaka mwisho tutapoteza utumwa wetu. Kwa hiyo lazima tukubali, tupambane, tutafute kwa kila namna, na uhuru wa kwanza au harakati ya kwanza ni taarifa kuwafikia watu. Yaani mtu akipata taarifa sahihi ndipo anajua kwamba nini nikifanya na kipi kitakuwa ni kitu sahihi, kuliko kuwaficha watu kupata ukweli kama ambavyo serikali hii inafanya. Nimeona kwa mfano jana TAMISEMI wanaposti picha za kuchorwa za darasa kwamba kabla ya Samia na baada ya Samia kuingia, kwamba darasa watu walikuwa wanakaa chini, sasa hivi wanakaa kwenye viti. Hapana, hizo taarifa ni za upotoshaji. Watupe picha halisi za sehemu husika, madarasa tuone, au kama wanashindwa watupe kazi sisi tuwatafutie, tuwatumie hizo taarifa ambazo ni sahihi ili waweze kuona ubovu ambao unaendelea. Na naamini sio kwamba wanafanya hivyo hawajui, wanajua mazingira halisi, ila wanawaadaa wananchi kuwapa taarifa za uongo ili waonyeshe kwamba wao wanafanya kazi. Kama kweli wanafanya kazi, tupate picha halisi za vitu ambavyo tunaviona kwenye nchi yetu, kwa sababu sisi tunaishi kwenye jamii, mambo yote ambayo wanayafanya yanatugusa sisi moja kwa moja na tunayashuhudia kwa macho yetu. Kwa hiyo hakuna kitu cha kupotezana au kupotoshana. Kwa hiyo lazima tufunguke na tujue tunatafuta kitu gani katika taifa letu, kwamba hakuna mtu hata mmoja atatupigania sisi isipokuwa sisi wenyewe Tanzania. Tanzania ni kwa ajili yetu na tuipambanie sisi wenyewe Tanzania. Hakuna mwingine ambaye atakaye kupambania Tanzania hii. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa kila mmoja wetu awe balozi wa kwanza kwa taarifa nzuri, kwa taarifa mbaya, awe balozi wa kuweza kuileta maeneo husika ili iweze kuwafikia watu wengi na kuwafungua fikra zao. Sio unapata taarifa unakaa nayo kwa kuogopa kwamba mimi nitaumizwa. Hapana, hata kama ukiumizwa mara ngapi, mwisho wa siku ukweli unafika, kwa sababu dhamiri ikishatoa ile kweli ambayo ipo tayari, unakuwa ushatimiza lengo lako na unakuta dhamiri inatulia. Kule ukaa na kinyongo au na roho ambayo inakunyanyasa kwa kitu ambacho unaweza ukakisolve kwa wakati. Kwa hiyo napenda kuwahimiza watu wote tushiriki katika majukwaa. Ukishindwa kuweka wewe ujumbe, basi mtafute mtu ambaye unamuona na uthubutu huo aweke ule ujumbe, tayari unakuwa umesaidia jamii, kuliko kukaa kimya na ujumbe ambao unao unaendelea kuumiza jamii, unaendelea kulea ujinga ambao tunaendelea kutengenezewa na serikali hii ya manyang'anyi. Kwa hiyo lazima tuwa expose watu wajue mabaya yao yote na madhaifu yao yote, ili tuweze kuyatoa ya majamaa. Tumeyachoka na hayana uelekeo na hayatoi mwangaza wote kwa siku zijazo. Ni lazima tupambane tuyatoe, tupate katiba mpya, tupate miongozo mizuri ya nchi yetu ambayo itatupa garantii ya uhakika wa usalama na hali nzuri ya uchumi na maisha ya kila Mtanzania. Naomba niishie hapo kwa leo.
Shukran sana.